Blessed. Kama umebarikiwa, si uinue mkono sema I am blessed. Amen. Mungu hutumia njia tofauti kubariki watu. Mungu anaweza amua kubariki watu kabla ibada ama baada ibada ama katikati. He is a God of all seasons. So you must become ready. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uje kila siku ukiwa tayari. Angalia mtu mwambie kila siku unakuja ukiwa tayari. Amen. So nashukuru Mungu, this is Palm Sunday. Amen. Unaita aje kikwenu? Wiki ya mitende. Sunday ya mitende. Wangapi waliwahi tembea kwa barabara na mitende wanaimba hivi? Ni Maina peke yake. Okay. Inaonekana nyinyi mlizaliwa mkiongea na lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. We thank God for this powerful Sunday. Nilisema asubuhi ya kwamba this is the greatest week ambayo imewahi onekana duniani. If it were not for this week, tungekuwa kama dini zingine, kwa sababu watu waliokuja wakifanya wanaweza okoa watu walikufa wakazikwa Bwana Yesu asifiwe sana. And so I want to give you 3 points. We finish, we take the Holy Communion and we go home. Amen. Because the first Sunday of the month is a Holy Communion Sunday. To seal the prayers that we have prayed for this month. Sema amen. Sema hallelujah. Kwa sababu kwa kila agano kuna chakula. Amen. Kwa kila agano there is food. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanaenda wanazungumza mahali wanachinja mbuzi to seal the covenant. Our covenant of salvation is sealed by the Holy Communion. Praise the name of the living God. Hallelujah. Please turn to Hebrews chapter number 9. Nikupatie maandiko machache hapa. We are on the subject of sacrifice. Na last Sunday nilikuambia conditions of acceptable sacrifice, na tukasema number 1, kila dhabihu ambaye itakubalika. You know, everything we give, we must give it as a sacrifice. Praise the name of the living God. People ask, why do you have to jump? Why do you have to dance the way you do? Ni kwa sababu everything that reaches God must be a sacrifice. Kama ni kuimba kwa kawaida sio sacrifice. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is not that we disrespect ourselves. It is that we want to sacrifice to our God. Hallelujah. So tulisema ya kwamba every sacrifice that shall be received lazima itolewe in the right motive. Number 2, tukasema that sacrifice must be offered. I mean, number 1 tulisema the offerer must be in the right standing with God. Number 2 tukasema it must be offered in the right motive. That is Proverbs 21 and verse number 27. In the evening on Sunday I taught about the levels of sacrifice, kwa sababu vile ambavyo tunavyotembea na Mungu ndivyo ambavyo dhabihu zetu zinafanyika kuwa za maana zaidi. Hallelujah. Amen. And I say that we need to hear God before we give our sacrifices. Sababu leo nafikiria mafunzo ya dhabihu imechukuliwa kwa njia tofauti sana. Amen. Mafunzo ya dhabihu imechukuliwa in very different ways. One woman came here the other day na akaniambia, Pastor, kwa sababu ya mtoto wangu sijui ako na hii na hii na hii, sasa ninastahili kuja kukuona na pesa ngapi? Hallelujah. You know, that is the distortion of the truth of the gospel. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the diversion of the word of God. People have been made to believe ya kwamba dhabihu ni kupatia pastor pesa. Angalia mtu mwambie hiyo haiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Siangalie mtu mwambie hiyo ni uongo. People have believed that if I want to give something as a sacrifice, ni kupea mchungaji pesa. No. Whatever shall make you meet God must be a sacrifice. If praise will make you meet God, it is a sacrifice. Na kama sitasema kitu ingine leo, usikie hii.
Sio vita zote ushindwa ama upewa ushindi kwa sababu ya mbinu moja. Let me repeat this. We do not win battles in the same style of battle. Kila vita iko na mbinu yake ya ushindi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Usifikirie kwa sababu kuna siku ulikuwa na shinda, ukatoa pesa ukapona. Sasa wewe ujiambie, sasa mimi sitawahi kuomba, sitawahi kufunga, sitawahi kuenda ibada, nikiwa na shinda nitatumia pasta pesa nipone. Utakufa, tuachwe tukikula pesa yako. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tafuta kuuliza Mungu, hii vita imekuja sasa, mbinu yake ni gani? Sababu sio vita zote ambazo mbinu za ushindi ni moja. Nilikuambia kuna vita ambazo hata ushindi ni kutopigana. Ushindi ni kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliuliza Yesu maswali akanyamaza. Wakashindwa, huyu ni mtu aina gani? Alafu Sairi alifungua mdomo, aliambia Pilato, unachokifanya ni kwa sababu baba yangu amekuruhusu ufanye. Wakachanganyikiwa kabisa. Angalia mtu mwambie, sio lazima uongee kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Please, kanisa, whenever you are going through a battle, be still and know that I am God. Uliza Mungu, vita hii nitavipigana namna gani? Praise the name of the living God. Mama, mkikosana na mzee, sio vita zote za kuitia wazazi. Hapo amen zimeisha. Kwa sababu kuna wanaume wakichokozwa kidogo hivi wameita mama. Sio vita zote za kuitia mama. Kuna vita ukiitana ndio zinaongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita za kufukuza kila mtu. Kama kuna relative anaishi kwa nyumba, unampea fare, anaenda kwao, mnabaki nyinyi wawili. Haleluya. Mzee anatafuta socks usiku, asubuhi hapati. Inabidi aulize mama, socks, kwani socks ziko wapi? Haleluya. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Angalia mtu mwambie, tafutanga mbinu ya kupigana vita. Praise the name of the living God. Sio vita zote za kuita mchungaji. Mimi si pastor Upendo kuita kwa kila vita. Haleluya. Kuna vita za kusema wacha kwanza tumalizane hapa. Unachukua yule ndanda yake mdogo ako hapo, unampea fare, unamwambia uenda Kirinyaga kwa auntie, kaa huko kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mzee anahakikisha ameokota kila mashilingi iko kwa nyumba, ametoka naye. Tabindi jioni mama ulize, na baba leo kuna mboga? Sema amen. Siangalie mtu mwambie tafutanga mbinu ya vita. Not every time you give money as a sacrifice. Praise the name of the living God. There is a time to sacrifice your pride. Hallelujah. Unasema hapa ni haki yangu, lakini kwa sababu nataka kuonyesha Mungu, I can sacrifice my pride even if I am right. There are people who live fighting because they are ever right. I am never wrong. I am on the right. There is a time to sacrifice your ego. Sema amen kama unanisikia. There is a time to sacrifice your ego. Unasema I know I am right, lakini for this time, kwa sababu ya amani, wacha tu nikubali yaishe. Sema haleluya. Angalia mtu mwambie know how to sacrifice. Sio angalia mtu mwambie tena, mwambie know how to sacrifice. Jump to verse 11 because of time. Verse 11. I have 10 minutes remaining. Alafu we take the Holy Communion. Verse 11. Christ has already come as the high priest of the good things that are already here. The tent which is he serves is a greater and more perfect. It is not a tent made by human hands. That is, it is not a part of this created world. Verse 12. When Christ went through the tent, he entered once and for all into the most holy place and did not take the blood of goats and bulls to offer as a sacrifice. Rather, he took his own blood and obtained eternal salvation for us. This is what I'm talking about. Wokovu haungenunuliwa na pesa. Wokovu haungenunuliwa na kondoo na ng'ombe. Yesu alisema Ya kwamba mimi nilikuja si kutoa dhabihu ya mbuzi na kondoo, ulinitengenezea mwili. That is Hebrews chapter 10 verse 5. Ulinitengenezea mwili ili kwamba nitoe mwili wangu kama dhabihu iliyo takatifu. Brothers and sisters, safari hii tunatembea na Yesu ni safari. Yes, for this reason, when Christ was about to come into the world, he said to God, he said to God. Mwandishi wa Ibrania alisikia, na mimi hizi ndio level naomba tufike, ya kwamba mwandishi wa Ibrania alisikia mazungumzo ya mbinguni, Yesu akiambia Mungu, you do not want sacrifice and offerings, but you are prepared a body for me. Why a body for me? It is because the blood of bulls and goats haikutosha kutoa dhambi kwa dunia. Ilitosha kufunikia dhambi, lakini haikutosha kuondoa dhambi. Yesu akatengenezewa mwili. Hallelujah. I said, here I am to do your will, O God, just it is written of me in the book of the law. Praise the name of the living God. Yesu anasema, umenitengenezea mwili ili kwamba nikuje hapa nitimize yaliyoandikwa juu yangu. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, chochote kilichoandikwa juu yako ukakapate kukikamilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema ninakuombea, chochote kilichoandikwa juu yako mzee, chochote kilichoandikwa juu yako mama, chochote kilichoandikwa juu yako kijana, whatever is written about you, may you bring it into fulfillment in the name of Jesus. You are prepared a book and bonded for me, ili kwamba niweze kutimiza kile ambacho niliitwa kufanya. What is that acceptable sacrifice? Number 3, the third point on the acceptable sacrifice ni kwamba dhabihu itakayokubalika lazima itolewe kwa heshima. Sikuambii mambo ya pesa. Pesa ni sehemu ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni mwili wako unatoa ikiwa dhabihu, iwe ni maisha yako unatoa yakiwa dhabihu. Maandiko inasema in Haggai, in Malachi chapter 1 verse 6. Let's read this portion. Dhabihu zote tunazoleta mbele za Mungu lazima tuzitoe kwa heshima. Sema amen. A son honors his father, a servant his master. If then I am the father, where is my honor? Hii ndio Mungu anauliza, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kwa nini anauliza? If I am a master, where is my reverence? Says the Lord of hosts. To you priests who despise my name, yet you say, in what way have we despised your name? Look at verse 7. You offer defiled food. You offer defiled food. Kuna mwimbaji aliimba akasema, kigosho ndio chakula cha Mungu. You offer defiled food. Wakati watu wanasifu Mungu na wewe umesimama mahali moja, you are defiling the food of God. Wakati watu wanaabudu and you are not worshiping, you are defiling the food of God. When others are receiving the word and you are not receiving the word, the table of the Lord is contemptible. Verse 8. Tuendelee kidogo hapo. Verse 8. And when you offer blind as a sacrifice. Mungu anauliza, jamani, mnapoleta dhabihu, mchukue zile kondoo vipofu, mchague zile vitu ambavyo ni mbovu. The sick is this not evil? Offer it to your governor. Would you be pleased, be pleased with you? Would he accept you favorably? Says the Lord of hosts. Verse number 9. But now entreat the Lord of favor that he may be gracious to you. While this is being done by your hands, will he accept you favorably, says the Lord. Mungu anasema, chochote ambacho unakuja kunipatia, leta vitu vya heshima. Angalia mtu mwambie, patia Mungu vitu vya heshima. Hey, zungumza na mtu mwambie, patia Mungu vitu vya heshima.
Hata kama ni sadaka unakuja kutoa, usitafute change ile ulitoka nayo kwa soko jana. Mungu anasema it is defilement. Patia Mungu sadaka zilizo za heshima. Exodus chapter 10. Look at this. Musa anaondoka Misri, anaambia Farao, tunataka kwenda. Wanaanza kubishana na Farao. Alafu Farao anamwambia mnaweza kwenda, lakini muache ng'ombe zenu. Verse number 24. Anamwambia mnaweza kuacha vitu zenu hapa. Farao said, go and serve your God. Only let your flocks and your herds be kept back. Let your little ones also go with you. Verse 25. But Moses said, you must give us sacrifices and offerings that we may sacrifice to the Lord our God. Look at verse 26. Our livestock also go with us. Not a hoof, hata kwato. Kwato inaitwaje kwenu? Hamjui kwato inaitwaje kikwenu? Hebu zungumzia mtu muulize kwato ni nini kikwenu? Eh? Ate? Mahongo. Hallelujah. Amen. Najua upenda kujifundafundisha mavitu huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mahongo hatuachi. Kwa sababu gani? We must take some of them to serve the Lord our God. And even we do not know with what we must serve the Lord until we arrive there. Oh my God. Musa anaambia Farao, tunabeba ng'ombe zetu, tunabeba kuku zetu, tunabeba mbuzi zetu, hata mahongo hatuachi. Kwa sababu tukifika kule huenda ikawa hiyo mahongo ndio dhabihu Mungu anataka. Kwa hivyo hatuwezi kuacha hapa. Chochote atataka tukifika kule tutampatia. Mungu atusaidie tuishi hiyo maisha kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwamba chochote Mungu unataka kutoka kwangu, I surrender all unto you. Praise the name of the living God. What do you want me to do, oh God? Yesu alipotokea Paulo akamgonga na upofu. Paulo aliuliza, what must I do? Akaambiwa, inuka uende kwa nyumba ya Anania, kwa sababu kule kuna mtu atakuombea na kutoka hapo utakuwa mhubiri. Si tufike hivyo viwango wapendwa, ambavyo tunaweza uliza Mungu, hizi pesa umenipatia unataka nifanye nazo nini? Oh my Jesus, hii afya umenipatia namna hii ya kwamba hata nikigusa maji baridi mimi sina shida. God, what do you want me to do with this health? Praise the name of the living God. Hatuachi, tunaenda kumtumikia Mungu. Sema amen kama unanisikia. Last point as we close. We shall continue from there. Our time is up. Number 4. Every offering that we offer must be offered with the understanding of purpose. Dhabihu zote unazotolea Mungu zitoe ukiwa unaelewa ni nini kusudi ya kutoa kwako. Sema amen. Hii ndiyo itakufanya utoe 10,000 wengine wakitoa 50, because you know what you want. Sema amen kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anapitia vita kidogo hawezi kutumikia Mungu kama mtu anayepitia vita kubwa. Mwanamke mmoja kahaba anakuja, anamwaga mafuta expensive kwa Yesu, kwa sababu alikuwa anaona Jehova, Yesu usiponihurumia mimi naenda jehanamu. Lakini Wafarisayo na mitume wako pale wanauliza, hii pesa yote inapotezwa ya nini? Hii pesa yote kwa nini Yesu? Are we wasting this oil? They never knew safari yao na ya huyu mama ni tofauti. Angalia mtu mwambie, ukiona natumikia Mungu ujue hii safari yangu na wewe ni tofauti. When his disciples saw it, they were indignant, saying, why this waste? Why are they singing like this? Yani, why are they worshiping like this? Kuna mtu anaona ukililia Mungu, anauliza na huyu na huyu machozi yake inakuanga karibu. Si machozi inakuwa karibu, ni mahali tuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema haleluya kama unanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, na hawa wanapenda kulia, hatupendi kulia.
Ni mavitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tumelilia wanadamu tukachoka, tukasema heri kulilia Jehova Mungu aliye hai. Ni vile tumeita watu wakakosa kutusikia, tunasema tutamuita huyu Mungu kama Yesu alivyomuita kwa machozi na akamsikia. Ukiona mwingine analia, wachana naye. Pengine wewe uko sawa, yeye pengine anapita mahali pembamba. Sema haleluya. Pengine yako kama Paulo anasema, we are hard pressed but we are not crushed. We are persecuted, not in despair. We are struck down, we are not destroyed. Hatutafanana. Angalia mtu mwambie hatutafanana, hatutafanana. Wengine wetu wakiingia hapa wanaingia wakiwa na mwiba kwa nyama zao. Wengine walikuja ibada kwa sababu ni Jumapili. Ukiona mwingine analia, wachana na yeye, mwachie Mungu. Hauelewi anapitia wapi. Kilio ambacho analia ni kile cha kusema, Jehova, wewe peke yake ndio nimebaki na wewe. Pengine huyo mwingine ako na mtu wa kwao, huyo mwingine ako na baba, huyo mwingine ako na mama wa kwenda kwake, lakini kuna mtu hapa anasema, Mungu usiponisaidia mimi nimeisha. Bwana usiponishika mkono mimi nimeisha. Akilia afanani na wengine. Sema amen. Unapotoa dhabihu, itoa ukiwa unajua kusudi lake. Usiimbe kwa sababu tunaimba, utachoka na dakika 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana saa ingine wanaimba mpaka naona watu wameanza kuuliza, Pastor, tumechoka. Wewe imba kivyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi nielewa ni nini ninafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali nataka kupelekana na huyu Jehova. Praise the name of the living God. Sema haleluya kama unanisikia. Kuna mahali tunataka kukufikishana na yeye. Kwa hivyo ukiona sisi tunacheza, tunaruka, na wengine wanaogopa kuruka, maana wanaogopa wakifika nyumbani watakuwa kama watu hawana heshima. Let me tell you, watu wanaomsifu Mungu huheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, sema haleluya kama unanisikia. Sema haleluya kama unanisikia. Ukitaka heshima za kweli, wacha ijulikane ya kwamba wewe ni muabudu Mungu. Amen. Nilikutana na mama mmoja akaniambia, Pastor, mimi mzee wangu hata kanisa hakuji. Lakini nikichelewa kuamka, nafikiri hiyo danda tu wako area, sikia tu ni ushuhuda natoa on your behalf, sijui kama ni ushuhuda ama ni msemo. So huyu dada akaniambia yeye akichelewa kuamka, mzee ndiye anamtoa kwa kitanda, fujo, na yeye mzee hakuji. Haleluya. Anamwambia acha nikutengenezee chai, anamwambia achana na chai, hebu enda, enda kanisa, wachana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akisema hata maji si wachana na kuchemsha maji, nimesema utoke uende kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mzee anaachwa amelala. Amen. Na siku moja mama akaja akamuuliza mzee yenyewe, mbona wewe huendi kanisa? Akamwambia, mimi unajua wewe ukiomba mimi niko sawa. Ndio sababu siwezi kubali ukae hapa, kwa sababu mimi najua maombi yako ndio inatuweka hapa. Praise the name of the living God. Mama utaheshimiwa, mzee utaheshimiwa. Jua kutoa dhabihu mbele zake, mbele zake Mungu aliye hai. Praise the name of the living God. Wengine wakiambiwa hautoki hapa, huyu mama ni kufukuzwa kwa kitanda, anaambiwa shuka, enda, dakika 5 nisikusikie kwa hii nyumba, umetoka uende kanisa. Mungu atusaidie sana. Huyu ni mtu ambaye anajulikana ameokoka ama namna gani? Huyu ni mtu ambaye hata mzee akiwa kwa mbaa anatoa ushuhuda wake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mjui wa mama wazee hutoa ushuhuda wenu wakiwa kwa mbaa? Niulize, nilikuanga na wao nikiwa kijana. Amen. Mzee anakuja anasema, nyinyi wanawake mmeoa bure kabisa, wangu hawezi toka nyumbani, saa hii nitakuta nimepikiwa, saa hii nitakuta nimepikiwa, wacheni nyinyi mmeoa watu fwege fwege. Akikuja nyumbani hataki kukuonyesha hizo, lakini kule anajivuna na wewe. Be a worshiper of God. Sacrifice unto God. Praise the name of the living God. Sema hallelujah kama unanisikia. Please, as you offer your sacrifice, offer them with understanding. What do I want to achieve with this sacrifice?
Kwa sababu apandaye kwa utele atavuna kwa utele. What do I want to achieve with this sacrifice? How far do I want to go with this sacrifice? Hallelujah. Kuna dhabihu za kupigana vita. Kuna dhabihu za shukurani. Kuna dhabihu za upendo wa Mungu. We will teach this some other day. But as you give your offering, as you give your sacrifice to God, iwe ni pesa, iwe ni sifa, iwe ni ibada, iwe ni maisha yako, whatever you give as a sacrifice to God, iwe ni masaa yako, you can give your time as a sacrifice. Na useme hii saa niko nayo, mimi sitalala kwa nyumba, nitakuja nioshe kanisa. It is offering your time as a sacrifice. Praise the name of the living God. Please give it with understanding of what you want to achieve. Praise the name of the living God. Let's stop there because it's 1:30 and I want us to take the Holy Communion. Ama nikupatie maandiko hii. Chukua hii maandiko ya Walawi ili usisahau. Leviticus chapter number 4. Chukua hii maandiko on that point as we close. I don't want us to be late. Amen. Leviticus chapter number 4. Praise the Lord. Sema amen. Now the Lord spoke to Moses, speak of the children of Israel, saying, if the person sins intentionally against any of the commandments of the Lord in anything which ought to be done, and does any of them, if the anointed priest sins, bringing guilt on the people, let him offer to the Lord for his sin, which he has sinned, a young bull without blemish as a sin offering. Dhambi, dhabihu ya kusamehewa dhambi ilikuwa ni ng'ombe ndume. Sema haleluya. Sema haleluya. Uliza mtu, wewe umetenda dhambi ngapi wiki hii? Siuangalie mtu mwambie pastor anangoja ng'ombe kama 6 hivi ndume. Haleluya. Okay, thank God for the blood of Jesus that has delivered us. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua pastor, ingelikuwa ni wakati wa zamani tungekuwa tumenona hivi. Maana hapa kila mtu ameongea uongo, ng'ombe hapa. Salimia mtu muulize zako zinastahili kuwa ngapi leo zako? Unastahili kumeleta ndume ngapi? Dhambi ilikuwa itolewe ng'ombe ndume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. But look at chapter number 3 verse 1. When his offering is a sacrifice of peace offering. Hii ni ile ya kutafuta tu amani na Mungu. Yani unataka tu kusikia uko na ushirika na Mungu. You want to feel good in the presence of God, whether male or female. If he offers it of the heart, whether male or female, he shall offer it without a blemish. Verse number 7. Look at verse number 7. Yani this is free. If he offers a lamb, a lamb ni kondoo, kandogo. Yani mtu ambaye is just offering for peace. He just want to feel, anataka tu kusikianga mzuri ako na Mungu. Aliruhusiwa kuleta chochote including a lamb, including kakondoo kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mtu ambaye ni dhambi ametenda, hakukuwa na sorry, ilikuwa ni nini? Ng'ombe ndume. Angalia mtu mwambie dhabihu hazitoshani, dhabihu hazitoshani. Please don't forget that. Dhabihu hazifanye nini? Hazitoshani. Usiseme mimi hutolea watoto wangu dhabihu ya shilingi 1000 kila mwaka. Italingana unawatolea kwa sababu gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Why are you offering the sacrifice? Please have understanding. Why am I offering this sacrifice? Mtu ambaye anataka kufungua duka hawezi kuwa anatoa the same offering, the same sacrifice. Maisha yake, pesa zake, vitu zake. How can you give the same offering ukitaka kufungua kiosk na yule mtu ambaye anasema I'm trusting God kwa shamba mwaka huu? Sacrifices are different. Amen. Na ndio maana namalizia kukuambia please, kabla haujatoa dhabihu, jua kama inatosha kufanya kile ama kukuzungumzia katika ile njia unataka ikuzungumzie. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Sacrifices must be offered with understanding of the purpose. Amen. Kama ni dhabihu ya kupigana vita, Samueli aliambiwa na Mungu, Wafilisti ndio hao wanakuja. Kwa hivyo wewe enda ukatoe dhabihu mlimani. Akaenda pale na mwana kondoo, akaanza kutoa dhabihu. Biblia inasema alipokuwa akitoa dhabihu, Mungu akamshindania. Lakini wakati Daudi anapeleka sanduku la agano Jerusalem, kwa sababu alijaribu mara ya kwanza akashindwa, wakati kijana Uza amekufa kwa barabara. The second time Daudi akikuja kupeleka hiyo sanduku la agano Jerusalem, Biblia inasema alikuwa anakanyanga hatua 7 anachinja ng'ombe. 7 steps anachinja, kwa sababu alikuwa amekiona. Wengine wetu ukiona tunaimba hivi, kuna mahali tumekipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu tunasemanga yule ndege, ile kamsemo kanasemanga aje, yule ndege ambaye hajarushwa mawe ujenga kiota hapo kwa barabara. Mnamjua msemo kwenu? Yule ndege ambaye ye, unajua vijana wa siku hizi waliacha kukula ndege. Haleluya. Madhenge, nyinyi sionange mmekula ndege nyinyi. Sisi ndege ilikuwa ni chakula, ni kitoweo. Haleluya. Praise God. Sam. Hey, we naona kama unashika hii story. Mbugu hawaelewi hii story ya kukula ndege. Haleluya. So kwetu tulikuwa tunasema yule ndege hajawahi rushwa mawe aepe, ujenga kiota hapo kwa barabara. Lakini yule aliyewahi rushwa mawe upanda huko kwa mti mbali, anajenga kiota huko. Wengine watu ukiona tunaimba, tunaabudu, tunalia, wanaume tunatoa machozi, kuna mahali tumetokelezea. Auliza mtu, wewe kuna mahali umetoka ama ndio sababu uko starehe? Hallelujah. Please offer sacrifice with understanding. Praise the Lord. Inalingana ni nini unataka dhabihu izungumze kwa niaba yako, kwa sababu dhabihu huzungumza. Ni nini dhabihu huzungumza? Hii ndio tutazungumza next Sunday. Dhabihu huzungumza agano. Sacrifices speak covenants. Praise the name of the living God. And we shall be speaking on Sunday on the voice of the sacrifice. Tutamalizia hii masomo on Wednesday, and then on Sunday we shall get into the voice of sacrifice. Kwa sababu dhabihu unazozitoa ziko na sauti. Ni Kornelio aliambiwa na Peter, dhabihu zako zimezungumza mbele zake Mungu. Your sacrifices ziko na sauti. Ndio sababu dhabihu zile babu zetu walitoa kitambo mpaka leo zinazungumza. We will teach that on Sunday. Kwa nini mambo haya nasikianga ilikuwa na babu yangu? Ni kwa sababu dhabihu walizozitoa ziko na sauti ya kuzungumza. Simama kwa miguu yako. Jesus gave us sacrifice. Our help us, please help us bring in the Holy Communion. We partake of it. Please take those points down as we go home. Amen. Dhabihu iko na sauti. As you offer your sacrifice, please offer your sacrifice with understanding of purpose. Elewa, why am I giving my sacrifice? Yesu alijua there is nothing, hakuna kondoo wala mbuzi ingeweza kuondoa dhambi za mwanadamu. The ultimate price of the blood of Jesus, hakuna mtu angekuokoa, hakuna nguvu zingekuokoa, hakuna mwanadamu angelipa gharama yako ya dhambi, kwa sababu the wages of sin is death. Praise the name of the living God. The wages of sin is death. Oh yes, after the men who are carrying the ark of the Lord and gone 6 steps, hata sio 7, 6 steps, David sacrificed a bull and a calf. Hallelujah. Unafikiria kutoka kwa Obed Edom kwenda mpaka Jerusalem alitoa ng'ombe ngapi? Daudi alikuwa ameogopa kufa bwana. Alikuwa ameona mtu ameuawa na hii sanduku, akasema hii story ni ya kuchunga sana. Haleluya. Hii ni ulinzi ninafanya kwa nyumba yangu bwana, tusikufe. Mwingine unasema, oh, mimi ninalinda nyumba yangu. With what sacrifice? Praise the Lord.
Yesu alisema ninapenda dunia. Mungu akasema I need a sacrifice. Yesu akaambiwa the only sacrifice enough kuokoa hawa katili za wanadamu wako kule duniani kama akina Pastor Mwiti, kuokoa hizi katili isipokuwa damu yako peke yake. That's why he gave his sacrifice. Na akasema kila wakati tukumbukange mambo haya. That's what we are doing today. Bwana Yesu asifiwe sana. As we partake of the Lord's table, we are remembering the sacrifice. Oh my God. Inamisha uso wako mbele zake Bwana. Na umwambie Bwana ni asante kwa dhabihu. Kama uko hapo na hujaokoka, uko hapa hujakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, this is the high time to give your life to Jesus. This is the high time to accept the sacrifice that Jesus gave for you. Na useme Yesu, I repent my sin. So wakati wengine watakuwa nakuja kuchukua meza ya Bwana, kama haujaokoka utakuja mahali nilipo nikuombee upokee Yesu ili kwamba uweze kula meza ya Bwana pamoja nasi. Are we ready? In the name of Jesus. Lift up your hands, church. Mwambie Bwana asante kwa dhabihu uliotoa. Thank you for the sacrifice that you gave for me. Lord, my sacrifices, dhabihu ambazo ninatoa haziwezi toshana na dhabihu ambayo ulitoa kwa ajili ya wokovu wangu. Sifa zangu kwako haziwezi kutoshana na dhabihu uliotoa kwa sababu yangu. Oh my Father, hata pesa zangu, hata maombi yangu, hata ibada yangu Bwana haiwezi kutoshana na dhabihu uliotoa msalabani. Oh, inua mikono kwa dakika moja, mshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante kwa sababu ulinifiria msalabani. Mimi nilikuwa wakufa, nilikuwa wa kuangamia, nilikuwa material ya jehanamu, nilikuwa candidate wa kuingia jehanamu, nilikuwa candidate wa magonjwa, nilikuwa niishi kwa dhambi, nilikuwa nitawalwe na dhambi na uovu, lakini kwa dhabihu yako Yesu ukachukua dhambi zangu, ukachukua uovu wangu, ukachukua makosa yangu, mimi nifanyike kuwa mwana wa Mungu, mimi nifanyike kuwa mwana wa Mungu aliyeoshwa kwa damu ya Yesu. Asante kwa wokovu ambao ulilipia msalabani, in the mighty name of Jesus. Na sasa Bwana, katika jina la Yesu ninakabidhi mkate huu na kinywaji hiki mikononi mwako. Yesu ukasema tufanye hii kwa ukumbusho ya kwamba ulimwaga damu yako ili agano letu na wewe likasimame. Ukasema umetoa mwili wako ukapigwa ukavunjwa kwa ajili ya uponyaji wetu. Leo ninaachilia mkate huu na kinywaji hiki Bwana, kiwe ni baraka kwa maisha ya watu wako, kilete uponyaji kwa nyumba zao, kilete kibali mwezi huu wa nne Jehova, kilete promotion na favor mwezi huu wa nne Jehova Mungu. I release the blood of Jesus. I release the blood of Jesus unto everyone today. May it speak your favor for the month of April to the glory and honor of his name. Na achilia mkate huu na divai hii iwe ya baraka kwenu, iwe ya kuwaletea uponyaji wa mwezi mzima katika jina la Yesu, iwe ya kuwaletea uponyaji mwezi mzima in the mighty name of Jesus. I release the grace of God upon your life. May you be healed, may you be favored in Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 God bless you. Please come and take your cup and bread. Kama haujaokoka na ungetaka kuokoka kwanza.